Sisi hatutaki tu kuchukua ubingwa. Sisi kama mnakumbuka, ni nyinyi niliwaambia kwamba sisi tunahitaji points zaidi ya 100, yani 100 kwenda mbele. Kwa hiyo tuzipate lazima tushinde mechi zote zilizobaki.
Ndio.
Zote. Zote, na wachezaji wanalijua hili. Lakini hatuhitaji tu ubingwa wa ligi kuu. Sasa hivi tunahitaji double. Tunahitaji double. Tunahitaji kombe la FA. Niliwasikia wenzetu wanasema kombe la FA ni mali yao. Guys, tunahitaji tuvichukue vikombe alafu tuamue kwamba mwakani tushiriki. Kwa sababu sasa hiyo ni hiari yetu tushiriki. Tunaweza tukaamua kushiriki shirikisho. Kwani tutalazimishwa? Labda tutaona sisi tukichukua shirikisho tuna uhakika wa kuchukua kikombe, labda Champions League yetu iwe.
Huko.
Sasa tukaamua. Sasa lazima tuchukue, lakini kubwa Simba ni timu ya trophy. Unajua tulipojitengenezea mazingira sisi wenyewe Simba kwamba sisi ni timu kubwa. Timu kubwa maana yake ni timu inayotakiwa ishinde kikombe. Wenzetu na timu nyingi, yani sasa hivi unajua hii maulidi nairudia na nataka iingie kwenye ubongo wa kila mshabiki wa mpira. Sasa hivi kuna timu moja kubwa Tanzania.
Moja.
Moja tu.
Sio mbili au tatu.
Moja tu, moja tu. Narudia tena ni moja tu. Ni kama ninavyosema Ujerumani. Ni kama Ukraine. Ukraine kuna Shakhtar Donetsk tu. Ujerumani kuna Bayern Munich tu. Nyingine zipo timu. Na ukitaka kuamini hili, wenzetu kila ikifika tarehe 8 wanafanya sherehe ya kuifunga Simba. Yaani zamani Tukuyu Stars ilikuwa ikiifunga Simba au Yanga wanashangilia miezi mitatu. Nyota Nyekundu ikiifunga Simba au Yanga ni pati mwaka mzima. Sijui Navy ya Unguja ikija kuifunga Simba au Yanga ni balaa. Nakumbuka kuna mwaka Yanga ilifungwa na Meko pale Mbeya. Mimi wakati nasoma Mbeya, mchezaji mmoja anaitwa Ephraim Kaeta. Yaani wale Meko walikuwa wanakaa camp kwenye shule yetu. Yaani pale ndio camp yao. Ilikuwa hata wakitoka kucheza sijui wamefungwa na Coast 4-0, wao wachezaji wanazungumzia, unaikumbuka ile cross uliyopiga Patrick Betwell sijui? Yaani ikawa ni story. Ni mwezi mzima, ni miezi mitatu, yaani ligi nzima proud yao ilikuwa ni nini? Kuifunga Yanga. Nowadays imebadilika. Watu kila wiki wanafanya sherehe, ikifika tarehe 8, tarehe 18 wanakumbuka Morrison, tarehe 28 wanakumbuka Morrison. Ni timu ndogo iliyoifunga timu kubwa. Yaani ndio tafsiri yake. Ndio ukubwa ambao Simba imeutengeneza, yani katika mioyo ya washabiki wetu. Na sikufichi, yani mshabiki yoyote wa Simba sio tu kwamba anakitaka kikombe cha FA, anataka tushinde mechi na Azam na anaombea Yanga wafunge Kagera ili kitu kiishe.
Asante sana kwa kuungana nasi na naamini uko vizuri, na kama hauko vizuri ni kuombee basi uweze kuendelea kuwa salama, kwani yote ni heri, na natahakikisha kwamba taarifa hizi zote zinakufikia popote pale ulipo kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Kumbuka taarifa hizi pia zinakufikia kwa hisani ya wale wote ambao tayari wameshakwisha kusubscribe, na unaweza kuungana nao katika mlolongo huo kuweza kusubscribe ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi wote kwa pamoja bila kukosa. Moja kwa moja tuanzie na taarifa hii ambayo inamhusisha Haji Sunday Manara pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweka wazi malengo yao ya kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako amesema kwenye ligi hii ubingwa kwao wanazungumzia alama walizonazo, lakini pia tofauti ya kile wanachokizungumzia kwenye alama wanazotaka ama wanazotamani kuwa nazo kuelekea kunako wanazotamani kuwa nazo kwenye ubingwa atakaotoa, kwa maana kwamba wanataka kuwa na alama ngapi mpaka pale ligi itakapo malizika. Haji Sunday Manara amezungumza kuweka bayana kuhusiana na uhalisia na jinsi ambavyo wao kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani wafikishe alama ngapi na malengo yao ni kutoa ubingwa akiwa na alama ngapi. Lakini amezungumza pia kwenye ligi ili uwe bingwa tunazungumzia points. Wao walitufunga ili kwenye ubingwa wameshakubali. Haji Sunday Manara akielezea huo uhalisia wa jambo kuhusiana na namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na ile siku ambayo waliweza kuwafunga Simba Sports Club. Licha hivyo ni kwamba Simba wako kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama zao 71 kibindoni ambazo wanazipata mara baada ya kucheza michezo 28 ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuwafikisha hapo walipo. Malengo kwenye ubingwa Haji yakoje na Simba mmejipangaje kwa kiasi kikubwa kwa msimu huu wa 19-20?
Ngoja nikwambie, sisi hatutaki tu kuchukua ubingwa. Sisi kama mnakumbuka, ni nyinyi niliwaambia kwamba sisi tunahitaji points zaidi ya 100, yani 100 kwenda mbele. Kwa hiyo tuzipate lazima tushinde mechi zote zilizobaki.
Ndio.
Zote.
Zote, na wachezaji wanalijua hili. Lakini hatuhitaji tu ubingwa wa ligi kuu. Sasa hivi tunahitaji double. Tunahitaji double. Tunahitaji kombe la FA. Niliwasikia wenzetu wanasema kombe la FA ni mali yao. Guys, tunahitaji tuvichukue vikombe alafu tuamue kwamba mwakani tushiriki. Kwa sababu sasa hiyo ni hiari yetu tushiriki. Tunaweza tukaamua kushiriki shirikisho. Kwani tutalazimishwa? Labda tutaona sisi tukichukua shirikisho tuna uhakika wa kuchukua kikombe, labda Champions League yetu iwe. Sasa tukaamua. Sasa lazima tuchukue, lakini kubwa Simba ni timu ya trophy. Unajua tulipojitengenezea mazingira sisi wenyewe Simba kwamba sisi ni timu kubwa. Timu kubwa maana yake ni timu inayotakiwa ishinde kikombe. Wenzetu na timu nyingi, yani sasa hivi unajua hii maulidi nairudia na nataka iingie kwenye ubongo wa kila mshabiki wa mpira. Sasa hivi kuna timu moja kubwa Tanzania.
Moja.
Moja tu.
Sio mbili au tatu.
Moja tu, moja tu. Narudia tena ni moja tu. Ni kama ninavyosema Ujerumani. Ni kama Ukraine. Ukraine kuna Shakhtar Donetsk tu. Ujerumani kuna Bayern Munich tu. Nyingine zipo timu. Na ukitaka kuamini hili, wenzetu kila ikifika tarehe 8 wanafanya sherehe ya kuifunga Simba. Yaani zamani Tukuyu Stars ilikuwa ikiifunga Simba au Yanga wanashangilia miezi mitatu. Nyota Nyekundu ikiifunga Simba au Yanga ni pati mwaka mzima. Sijui Nevi ya Unguja ikija kuifunga Simba au Yanga ni balaa. Nakumbuka kuna mwaka Yanga ilifungwa na Meko pale Mbeya. Mimi wakati nasoma Mbeya, mchezaji mmoja anaitwa Ephraim Kaeta. Yaani wale Meko walikuwa wanakaa camp kwenye shule yetu. Yaani pale ndio camp yao. Ilikuwa hata wakitoka kucheza sijui wamefungwa na Coast 4-0, wao wachezaji wanazungumzia, unaikumbuka ile cross uliyopiga Patrick Betwell sijui? Yaani ikawa ni story. Ni mwezi mzima, ni miezi mitatu, yaani ligi nzima proud yao ilikuwa ni nini? Kuifunga Yanga. Nowadays imebadilika. Watu kila wiki wanafanya sherehe, ikifika tarehe 8, tarehe 18 wanakumbuka Morrison, tarehe 28 wanakumbuka Morrison. Ni timu ndogo iliyoifunga timu kubwa. Yaani ndio tafsiri yake. Ndio ukubwa ambao Simba imeutengeneza, yani katika mioyo ya washabiki wetu. Na sikufichi, yani mshabiki yoyote wa Simba sio tu kwamba anakitaka kikombe cha FA, anataka tushinde mechi na Azam na anaombea Yanga wafunge Kagera ili kitu kiishe.
Na hayo ndo malengo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Umemsikia Haji Sunday Manara hapo ofisi ya habari akiweka bayana kuhusiana na uhalisia na jinsi ambavyo wanatamani kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kama malengo yao makubwa, sehemu ya klabu, uongozi na kila yoyote unayezungumza naye kwa sasa hivi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ndio kitu ambacho atakiwa kama kuzungumzia kama kipaumbele kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, ambao kwa kiasi kikubwa wana nafasi kubwa ya kuhakikisha wanautoa ubingwa huo kutokana na namna na jinsi ambavyo kwa kiasi kikubwa niseme wameshakwisha kuonesha nia, na hichi ni moja kati ya kitu pia ambacho nadhani kimeweza kuweka bayana kile ambacho ni lengo lao, lakini pia kila mtu analizungumzia kwa wakati wake kuhusiana na kiasi kikubwa ambacho kimekuwa kikifanywa kuendana na uhalisia wa mapambano yanayofanyika na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao malengo yao msimu huu ni kuchukua double double ama double double katika makombe ambayo wanataka kuyachukua, ni pamoja na ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la FA la Azam ambalo kwa kiasi kikubwa wako mbioni kuweza kulitoa katika msimu huu, na wanapambana, wameingia hatua robo finali, wamepangwa na Azam ambao wako nao katika hatua robo finali na watacheza nao katika mchezo ambao utapigwa Julai. Na hii ni moja kati ya pambano pia ambalo linatabiriwa kuja kuwa pambano la kisasi na huenda pia likaingia kwenye mapambano hayo makubwa, lakini pia mwelekeo wa kutazamia na kuona jinsi na namna ambavyo hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Unaweza pia ukasubscribe, baada ya hapo utakuwa unapokea na kupata taarifa zote hizi kinaga ubaga katika uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi katika maeneo mbalimbali kutokana na uhalisia wa kile ambacho kimeshakwisha kupatikana. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Endelea kuwa nasi.
Football. Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday.
We also integrate the tactical part in the training sessions, because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions, so he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions are, or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14.